Mtazamaji wa Elimu ya Afya kwa Umma Television, hii ni yako kama kawaida, ipo kwa ajili ya kuweza kukuelimisha na kukuletea masuala kadha wa kadha kuhusu masuala ya afya. Na siku ya leo tunazungumzia moja kati ya tatizo kubwa sana katika jamii kwa sasa, tatizo la uzito uliopitiliza au kiriba tumbo. Kumekuwa kuna mtazamo tofauti tofauti katika jamii, wengi wakiamini kwamba ukiwa na uzito mkubwa basi una maisha mazuri au una afya ambayo ni nzuri, lakini kumbe sivyo hivyo, kwa sababu kuna madhara mengi sana ambayo hatuyafahamu. Hivyo basi, Elimu ya Afya kwa Umma Television siku ya leo imempata daktari kutoka katika kliniki ya huduma za afya Decapol Clinic, anaitwa Dr. Gaudens Mathew. Yeye atatuelezea kwa kina kuhusiana na tatizo hili, athari zake, lakini na namna ya kuweza kuliepuka ili kuweza kutunza afya yako. Nachokukumbusha ni kushare, kulike, kucomment, lakini pia kama utakuwa na maswali au maoni, piga namba 199. Hii ni bure. Lakini pia usisahau kuweza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Elimu ya Afya kwa Umma. Mimi naitwa Penford Joel na nyuma ya kamera iko Kelvin Kimonga. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Gaudens Mathew, ni daktari wa binadamu na mwanaharakati wa afya kutoka Deka Polyclinic iliyoko hapa jijini Dodoma. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru kwa kunikaribisha niweze kutoa elimu hii adhimu kwa umma. Na leo napenda kuzungumzia kuhusu tatizo la kiriba tumbo au kitambi au kuwa na uzito mkubwa. Kiriba tumbo kwa ufupi tu ni mtu kuwa ni ugonjwa mbaya sana ambao mtu anakuwa na uzito mkubwa kupitiliza. Sasa tunaposema uzito mkubwa kupitiliza, ni tunachukua uzito wa mtu tunaoanisha au tunalinganisha na urefu wa mtu husika. Na tunapooanisha uzito wa mtu na urefu wa mtu husika, jibu tutakalolipata pale inatakiwa liwe kati ya 18 mpaka 25. Mathalan kwa mfano kama mtu una kilo 70 alafu una urefu wa sentimita 165 kwa mfano, tukichukua huo urefu uzito gawanya kwa urefu wa huo mtu husika, jibu litakuwa liangukie hapo. Na kama jibu likija juu ya 25 na kwenda juu, sasa tunasema mtu una uzito mkubwa, na hapo sasa unaweza kukuletea matatizo. Sasa tunapochukua uzito tukaonyesha na urefu tukapata sasa namba iko 30 na kuendelea, hapo sasa ndio tunasema mtu una tatizo la kiriba tumbo. Na kwa kweli tatizo la kiriba tumbo ni tatizo ambalo linakuwa sana kwa kasi duniani kote, sio hapa Tanzania tu. Na sasa hivi pia tunaona trend inaenda mpaka sasa hivi kwa watoto wadogo wanakuwa na tatizo la kiriba tumbo. Na kitakwimu tu ni kwamba asilimia 25 ya watu wote duniani wana tatizo la kiriba tumbo. Na kwa namba hii tu ni karibia watu bilioni 2 sasa wanakuwa na tatizo la kiriba tumbo. Na sasa kati ya hao watu hao sasa unaweza kuona kwamba ni magonjwa yasiyoambukiza kwa kiasi gani ambayo sasa yatakuwepo katika dunia hii, ambayo chanzo chake kikubwa ni kiriba tumbo. Na inakadiriwa pia ikifika mwaka 2025 hii namba itaongezeka maradufu, ikifika 2030 itakuwa maradufu zaidi, na hasa kwa upande wa watoto wadogo. Swala la kiriba tumbo huwa sasa hivi kuna kama AKA au ufupisho wawaki. Wawaki ni watu wanaoishi na kiriba tumbo au kitambi, na ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Na bahati mbaya sasa jamii yetu sisi, hasa sisi wa Tanzania, tuna dhana ambayo ni kidogo ni mbaya sana. Mtu anaamini kwamba anapokuwa na kilo nyingi, anapokuwa na tumbo kubwa, ndio afya, ndio heshima kwa jamii. Huwa nawaambia hata wagonjwa nao waona kwamba wewe unakuwa na kilo nyingi hivi, ona sasa pressure imekupata, sukari imekupata, unateseka mwenyewe, unatumia madawa mwenyewe, ili tu jamii ikuone kwamba wewe uko vizuri kiafya, uko vizuri, una hela na nini. Kwa hiyo hiyo dhana ipo, na ndio maana kupitia nyie sasa watu itabidi wabadilike, wafahamu kwamba kuwa na kiriba tumbo, kuwa na kitambi sio sifa na sio afya, ni ugonjwa kama ulivyo ugonjwa mwingine. Na jambo lingine ni kwamba sasa watu hawachukulii huo kama ni ugonjwa. Kwa hiyo hutamwona mtu anakuja hospitali Akikulalamikia kwamba ni ana kitambi au ana kilo nyingi. Watu wengi wanakuja huko hospitalini wakishapata madhara yatokanayo na kiriba tumbo, na haya madhara huchukua miaka 10, 15 mpaka yaje kutokea. Laiti mtu angekuja mapema kabisa wakati anaanza kuona kilo zake zimekuwa nyingi, ili asaidiwe, atibiwe, apone, ili sasa asiweze kupata haya madhara huko baadaye. Na kitu kingine pia kuhusu kiriba tumbo ni kwamba makundi yote sasa hivi yana uwezekano sawa, yana hali sawa ya kiriba tumbo. Zamani ilikuwa kiriba tumbo ni kwa watu kuanzia miaka 45 na kuendelea, ndio utakuta mtu ana kitambi, ana kilo nyingi, ana pressure, ana kisukari. Lakini sasa hivi ile trend imebadilika. Sasa hivi tunaona mpaka watoto wadogo, mtoto ana miaka 2 3, naye tayari ana kiriba tumbo. Na mbaya zaidi wazazi wengi, hasa wazazi wa mjini, nasema wazazi wa mjini, maana hizi shida sana tutaziona sana katika watu ambao tunaiga sana maisha ya kimagharibi, tunaiga kwa tunaishi kwa kuangalia TV. Kwa hiyo sasa utakuta watoto wengi wa mijini ni watoto wa sisi wafanyakazi wa umma, wafanyakazi wa private, ndio tunawalea hivyo. Kwa sasa wana kiriba tumbo na wazazi wanafurahia akiona mtoto wake ni mnene, anafurahia. Sasa huwa nawaambia hao wazazi kwamba angalia, wewe ni mzazi unalea huyu mtoto hivi ana kiriba tumbo, ndio maana kila wiki uko hospitali, magonjwa hayamuishi mtoto, na haya ni magonjwa ya haya kawaida. Lakini miaka 10, 15 ijayo mtoto akifikisha miaka 20, wakati wengine wanahangaika kujenga taifa, yeye yupo kliniki anatumia dawa za pressure, dawa za moyo, dawa za magonjwa mbalimbali. Na haya yote si dhambi ya mtoto, ni dhambi ya mzazi. Mzazi ndio umemfikisha mtoto hapo alipo kutokana na vyakula unavyompatia, vitu anavyokunywa, yani hakuna mazoezi, na tunadhani kwamba ndio maisha ya kisasa, lakini ni maisha mabaya sana. Na unapokuwa na kiriba tumbo ni kwamba kunakuwa na mabadiliko ndani ya ile mishipa ya damu. Ule mshipa wa damu, ule ukubwa wake wa kupitisha damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili, unapoanza kuongezeka uzito, basi ndani kule ya mshipa kunaanza kunajaa mafuta ndani ya ile mishipa ile ya damu. Sasa ile mishipa ya damu ishaanza kujaa mafuta, ule ukubwa wake unapungua. Kwa hiyo mzunguko wa damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili pia unaanza kupungua. Na kama mzunguko utaanza kupungua pia virutubisho na vitu mbalimbali vitakuwa haviendi katika sehemu husika kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini pia zile sumu sumu pia katika mwili, uchafu mbalimbali katika mwili pia utakuwa hautolewi vizuri. Kwa hiyo katika mwili kutakuwa kuna sumu sumu mbalimbali zimebaki kule, lakini pia mzunguko kupeleka vitu safi haviendi kule. Na haya mabadiliko haya madhara yake ni ya muda mrefu. Yaani kama kukiwa na sumu hazitoki vizuri, damu haiendi vizuri sehemu husika, madhara ni kidogo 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 kidogo. Sasa ikifika miaka 10, 15 sasa ndio sasa unakuta mifumo yote tayari imeshapata madhara. Na wanawake pia hivyo hivyo pia wanapataga pia mabadiliko ya vichocheo. Na shida kubwa ambao wanawake wanapata sasa hivi ni kwamba hawaoni siku zao za period kama inavyotakiwa kila mwezi, lakini pia matatizo ya kupata ujauzito, mimba kuharibika mara kwa mara, kupata tatizo la miwasho, sehemu za siri, uchafu sehemu za siri inatoka mara kwa mara. Na bahati mbaya hasa hawa wanawake wanakuwa wanatibiwa na madawa mengi sana, wanaenda kila kliniki lakini hawaponi. Kwa sababu gani? Kwa sababu shida sio zile fungus, sio ile UTI, sio ile miwasho. Shida ni madhara yatokanayo na kiriba tumbo, kuwa na kitambi au kilo nyingi. Kwa hiyo kumtibu tu mtu huko tu, kumtibu tu fungus, UTI au na nini, inakuwa hujatibu, hujafanya kitu. Kwa sababu watu wengi wanatibu matokeo, wanashughulika na matokeo, hawashughuliki na chanzo. Chanzo huwa ni kiriba tumbo. Na mimi huwa nawaambia wengi nao waona wanaotafuta watoto ambao wana shida hizi za miwasho, uchafu mara kwa mara, Anakuja tu, ukizungumza naye tu unamwona kwanza mtu ni ana kilo nyingi, anapata madhara yatokanayo na kilo nyingi. Kwa hiyo huwa nawaambia tukapunguze kilo mpaka kilo zifike sehemu fulani, haya mambo yote haya yatakuwa yameshaondoka. Na mbaya zaidi hawajui kama kilo nyingi au kiriba tumbo ndio chanzo cha matatizo ambayo haya watu wanapata. Kwa hiyo nadhani kupitia sasa nyinyi sasa kwa kweli watu sana watafunguka kuhusu hii hapa. Yaani ukishakuwa na kilo nyingi tu, ukishakuwa na kitambi, ukishakuwa na kiriba tumbo, magonjwa yote ambayo sasa hivi mtu utakuwa nayo, tiba ya kwanza kabisa ni kuondoa hicho kitambi, kuondoa hicho kiriba tumbo, na utakuwa umeepuka kutumia madawa mengi sana ambayo ni si ya lazima, kwa sababu ugonjwa wenyewe ni kitambi, na ukitibu kitambi kila kitu kinakaa sawa. Lakini kwenye kitu kingine pia, madhara ambayo sasa watu wengi hawayajui. Unajua watu wengi wanakuja hospitali kwa sababu anaona sehemu za siri kumebadilika, anaona hapati mtoto, anaona anapata shida za ngozi labda, ndo anakuja. Lakini yako mambo mengine ambayo sasa wengi hayana dalili za moja kwa moja, lakini yapo yanaanza ndani kwa ndani. Kwa mfano tatizo la kisukari linaweza ikawa linaanza kimya kimya huko ndani huko, na ni matokeo ya kiriba tumbo. Unaweza akaanza kupata shida ya pressure, inaanza kuja, moyo unaanza kutanuka, moyo unaanza kujaa mafuta, figo zinaanza kushindwa kufanya kazi. Sasa haya mambo hayo hutayajua mpaka utakapokuja hospitali ufanye vipimo kuangalia hiyo mifumo kama iko salama au la. Na unapokuja hospitali na unapojua shida iko wapi mwanzoni kabisa na ukalitibu, ni bora kuliko kusubiri upate tatizo lenyewe na ulitibu. Sasa hiyo pia watu wengi huwa hawaji hospitali kwa ajili hiyo. Huwa wanasema mpaka waumwe ndio waje kwenye kufanya hayo matibabu. Tujue kwamba swala la kuwa na kilo nyingi ni matokeo ya ulaji mbaya, ulaji mbovu wa vyakula vinavyoongeza uzito, ulaji mbovu wa nyama nyekundu, nyama zenye mafuta, na ulaji wa wanga, ulaji ugali, wali, viazi, hizi jamii ya wanga. Yaani unakula sana vyakula hivyo, alafu haufanyi mazoezi. Sasa sisi binadamu tunaweka wanga, tunakula ugali au wali mwingi, lakini sasa hatuutumii. Yaani mtu unakula, unakaa, unalala. Kwa hiyo sasa ule sasa wanga ambao sasa umekula wa ziada utakuwa sasa unabaki katika mwili, utabadilishwa kuwa mafuta, utajaa katika mishipa, katika ngozi, ndio mtu utaanza kuongezeka uzito, kunenepa na kuwa na kitambi au kiriba tumbo. Tunachoshauri watu katika kubalansi uzito, kwanza kabisa hata tafiti mbalimbali zimeonyesha ni kuzingatia diet, unachokula. Huwa naambia watu kama unadhani hauna mazoezi, kazi zako ni za kukaa sana, wewe ni kukaa kulala, basi punguza kabisa matumizi ya vyakula vya wanga. Punguza kabisa ugali, wali, viazi, mihogo, hizi chipsi, punguza kabisa matumizi ya hivyo vitu. Kwa sababu huwa kuna watu pia anafanya sana mazoezi, anaenda gym, anafanya mazoezi, anakimbia, anafanyaje, afu anakuambia mimi nifanya mazoezi ndio nanenepa. Sio kweli, mazoezi hayanenepeshi. Ni kwamba mtu unavyoenda kufanya mazoezi pale, unatumia ile ambayo ile ya ziada ambayo ipo katika store ya mwili. Kwa hiyo kutoka hapa sasa mtu anakuwa anapata njaa sana, anakuwa yani anapata ile hamu ya kula sana. Kwa hiyo mtu anaenda gym, anatoa kilo 2, anakuja anakula kilo 5. Sasa inakuwa ulichotoa na ulichokula, yani hujafanya kitu. Umetoa na kuweka kwa wakati huo huo. Ndio maana nawaambia sana watu yani hata kama usifanya mazoezi lakini ukawa strict sana katika kupunguza matumizi ya vyakula vya wanga, unapungua kabisa na wala hautaongezeka. Yani uwe ni mtu wa kuzingatia. Kuna ile sahani ya afya. Kuna kitu kinaitwa sahani ya afya. Sahani ambazo Watanzania wengi tunakula ni sahani mbaya, sio sahani za afya. Na sahani mbaya ikoje? Sahani mbaya ni kwamba ni mtindo kwamba unakuta sahani inakuja mezani ina ugali mkubwa, mboga kidogo.
Maharage kidogo, nyama nyingi. Hiyo sio sahani ya afya. Hiyo ni sahani mbaya sana, na ndio inayotupoteza sisi, inatuletea haya magonjwa ambayo tunayo. Sahani ya afya ni kwamba nusu ya sahani iwe mboga za majani, ile robo ya sahani iwe ni vitu vya protini pale, iwe kama ni maharage, kama ni samaki, kama ni kuku wa kienyeji, sio kuku wa kisasa, kuku wa kienyeji wawe pale, hizi nuts hizi hapa, karanga, korosho, vitu kama hivyo ndio viwe vinakaa pale. Ile robo nyingine iliyobaki pale, wanga ni kidogo tu, yani wanga, ugali, wali, viazi, ndizi. Hatutaki mtu ushibe, yani ushibe kwa kula ugali au ushibe kwa kula wali. Shiba kwa sahani ambayo imebeba hivyo vitu vyote, kwa sababu kama mwili unataka gramu 1 alafu ukala kilo 1, mwili utatumia gramu 1 tu, ile nyingine yote ni ya ziada, na ndio inayoleta magonjwa katika mwili. Kwa hiyo ndugu zangu, tukizingatia ulaji wa namna hiyo, kwa kweli magonjwa mengi sana tutayaepuka. Kiriba tumbo, kitambi tutakiepuka kabisa kabisa. Na mimi nakwambia watu wengi ambao nimewashauri, huwa kuna watu mimi natoaga mpango wa kupunguza uzito, huwa kabisa nimeandika kabisa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kila siku kwamba mtu uleje. Watu wanadhani ni mpango mgumu kwa sababu hawajazoea, lakini kwa waliofuatilia huo mpango wakazingatia, wamepungua bila hata mazoezi. Ndio maana tunasema watu wengi wale sana mboga za majani, matunda, wanga ni kidogo sana, yani kidogo, yani mtu usishibe kwa ugali, usishibe kwa wali, usishibe kwa viazi, usishibe kwa chipsi, usishibe kwa nyama. Yani hivyo vitu yani viwe ni kama nyongeza kwenye mboga mboga, maji mengi na vitu vya protini vingine. Na niwaambie tu leo tu, kwanza leo watu wajue, ukiwa na kitambi jua wewe ni mgonjwa, una ugonjwa wa kuwa na kitambi au kuwa na kiriba tumbo. Na kwa kufahamu hivyo sasa inabidi uanze kuchukua hatua kabla ya madhara yake hayatokea. Maana madhara yake ni makubwa sana na ni mabaya sana, na wakati mwingine yakishatokea basi na uwezi ukayarudisha. Ugonjwa huu wa kitambi, wataalamu wote wa afya hapa nchini kuanzia zahanati mpaka hospitali za taifa, huwa tunazungumza haya maswala, tunawaelimisha watu mambo ya kufanya, tunawashauri vya kufanya na tunatibu madhara ambayo yametokea. Kwa hiyo nashauri tu watu tu kwamba ukiona una kitambi, wewe sogea katika kituo chochote cha afya ambacho kiko karibu na wewe kwa ajili ya kuzungumza na mtaalamu wa afya katika hiyo sehemu, atakushauri cha kufanya, na kama kuna madhara utatibiwa na itakwisha. Niwaambie tu mimi niko Dodoma hapa na natoaga elimu mbalimbali kupitia vyombo vyote vya habari, magazeti, mitandao ya kijamii ya Instagram, YouTube, Twitter, naitwa Dr. Mathew, jina ni hili hili. Niko hapa Dodoma Deka Polyclinic. Kwa watu ambao wako Dodoma hapa wanaweza wakanifikia kupitia hospitali ya Deka Polyclinic iliyoko barabara ya 11. Lakini kwa Watanzania wengine wote waende katika vituo vya afya vilivyo karibu nao. Haya mambo ni mambo ambayo yanatibika, yanazungumzika, yanashaurika vizuri kabisa. Na sema tu kwamba watu hawaendi kwa sababu hawajui kama ni ugonjwa. Kuanzia leo wajue kwamba huo ni ugonjwa kama hivyo magonjwa mengine, na utakapotibu mapema basi utakuwa umeondoa magonjwa mengi sana ambayo yanatokea. Na mwisho kabisa ni kama tulivyosikia wote sasa hivi hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili imezindua kliniki ya mambo ya mafuta, ya kupima mafuta katika mwili. Hiyo pia ni sehemu pia ya madhara ya kiriba tumbo, kwamba mwili kutakuwa kunajaa mafuta mengi sana katika mwili, na haya mafuta yakiwa yako mengi yanaweza kuleta madhara katika mwili, madhara mbalimbali. Kwa hiyo kupitia pia vituo vyetu pia huwa pia upimaji wa mafuta pia katika mwili pia unafanyika, ushauri pia wa kuweza kutoa haya mafuta pia unafanyika, na niwaambie tu watu tu wawe karibu na vituo vya afya.